Of the night.
Let's come out of sports and look into Taita Taveta, where for decades cotton farming in Taita Taveta was considered the preserve of the elderly, with young people kept on the sidelines for the deep traditions. Fathers rarely surrendered land to their children, leaving many youth idle and disillusioned. But today, a great revolution is taking shape. Over 100 young people have defied cultural barriers and taken up cotton farming, injecting fresh energy into a sector once viewed as fading.
Hili zao baba zetu ndo walitusomesha nazo, lakini ilikuja ikafa kwa sababu kulikuwa hakuna mnunuzi. Mtu anauza anakaa mpaka anakufa akiwa na risiti. Ndio maana hiyo zao ikawa imeanguka katika hii area yetu ya Taveta, ya Taita Taveta.
Hii kilimo mara nyingi walikuwa tukiwa wadogo walikuwa wanasema ni kilimo cha wazee, ambapo wazee walikuwa wanafanya kutupigia hadithi wakisema hii ndo kilimo ya pamba, ndo kilimo ambayo imewasomesha wenyewe. Wazazi wao walikuwa wanalima wakawasomesha wenyewe, lakini kuna wakati umefika kwamba kilimo hiki kinaitwa ni cha wazee, lakini ni uongo. Nakanusha huo msemo. Hii kilimo ni ya wote. Ningependa kwanza sana sana wawe vijana wajitume kwa kazi, kwa kilimo kama hiki.
And in other news, the national and county governments have been asked to respect and